Naam, barabara kabisa. Hujambo tena mpenzi mtazamaji popote ulipo, karibu kwenye kinyang'anyiro cha KTN mwaka 2013. Mimi ni Isha Chidzuga. Ni takriban saa 12 zimesalia kabla ya Wakenya milioni 14 kujitokeza katika zoezi la uchaguzi wa kihistoria kuwahi kufanyika humu nchini chini ya katiba mpya. Na hii leo tume ya uchaguzi ya IEBC chini ya mwenyekiti wake Isaac Hassan imesema kuwa iko tayari kutekeleza zoezi hilo kama inavyostahili na kutoa onyo kali kwa wanasiasa kuwa washamaliza kazi yao ya kampeni na sasa waipe nafasi tume hiyo kutekeleza wajibu wake bila mwingilio wa kisiasa. Tume hiyo vile vile imetoa nambari za dharura za IEBC ambazo ni 0711035616 au 0735035606. Nayo idara ya polisi kupitia msemaji wake Charles Owino imesema kuwa imeweka mikakati kabambe kuhakikisha kuwa uchaguzi huu unaendelezwa kwa amani bila vurugu lolote, na yeyote atakayepatikana akivunja sheria ole wake, mkono wa sheria utamwandama vilivyo. Na tukiangazia wagombea urais, baadhi yao hii leo walifanya maombi katika maeneo mbalimbali ya kidini humu nchini. Hii ni baada ya muda wa kufanya kampeni kukamilika rasmi hapo jana. Bila shaka ni dhahiri shahiri kuwa yote yako tayari na yataendelezwa kwa muda usiokuwa mrefu. Sasa basi nakupeleka moja kwa moja kwa mwenzangu Ali Manzu.
Upande wa pili Mwanaisha Chidzuga. Na mtazamaji, moja kwa moja wacha twende kwenye baadhi ya taarifa ambazo tumekuandalia jioni ya leo.
The law gives the Commission a maximum of 7 days to announce the results. That is the law.
So no Kenyan should be worried about any threat from individuals, because we are waiting for these threats to come true so that the individuals can also face the security arm that is authorized by the people of this republic.
Watakaokiuka sheria za uchaguzi kuchukuliwa hatua kali, IEBC na idara ya polisi waonya. Matayarisho yote ya uchaguzi mkuu yamekamilika huku usalama ukiimarishwa kote nchini. Wagombeaji katika maombi ya mwisho kabla msema kweli hapo kesho. Nao wanahabari wa KTN wamejihami kukuletea shughuli na matokeo ya uchaguzi kutoka kaunti zote 47 humu nchini. Iwapo unajiunga nasi hivi sasa, basi jioni njema, karibu kwenye taarifa kamili za Kinyang'anyiro 2013. Moja kwa moja mtazamaji, na kupeleka kwa mwanahabari mwenzangu aliye maeneo ya Kisumu kutujuza na yale ambayo ameweza kutuandalia hii leo. Sadik Shaban.
Ahlan wa sahlan wa marahaba Ali Manzu katika studio zetu Nairobi, kando ya barabara ya Mombasa. Kwa yakini tunawapata vyema sana hapa mjini Kisumu, ambapo kama ulivyoweza kusema ni kwamba kila kitu kimekamilika katika maandalizi ya uchaguzi mkuu unaotarajiwa hapo kesho. Kwa hivyo hapa mjini Kisumu tumekuandalieni taarifa ya mambo yalivyo kwa hivi punde kutoka maeneo mbalimbali katika maandalizi ya kiusalama pamoja na yale yote yanayoambatana na upigaji kura. Mji wa Kisumu kama wengi wanavyofahamu ilikumbwa na matatizo katika uchaguzi uliopita, lakini wakati huu je, mambo ni tofauti? Tumezungumza na viongozi wa kidini na wadau mbalimbali watakaotufahamisha kwa kina matayarisho na hamasisho ambao wameweza kufanya katika kipindi hiki kinachoelekea kwa uchaguzi. Mimi hapa Kisumu nimejiandaa Ali Manzu kama alivyoweza kukuarifu, na katika muda ambapo utaniruhusu baadaye, basi nitakuwa ni mwenye kukueleza na kuwatangazieni taarifa ambazo zimegonga vichwa katika eneo hili. Kwako kwenye studio.
Asante sana Sadik Shaban. Mtazamaji, huyo ni baadhi tu ya baadhi ya wanahabari wenzangu ambao wametoka katika kaunti mbalimbali kuhakikisha kwamba hapo kesho utakuwa unapokea taarifa hizi moja kwa moja kutoka kwao. Tukiachana na hayo, naanza taarifa hii na kunukuu, tuko tayari kwa uchaguzi wa kesho wa kihistoria, ndiyo matamshi ya tume ya uchaguzi nchini IEBC. Kwenye mkutano na waandishi wa habari, IEBC ilisema jukumu la kusimamia na kuendesha uchaguzi ni la tume hiyo. Wanasiasa washafanya yao na sasa wawaachie IEBC kutekeleza jukumu lao.
Idara ya polisi pia ilisema usalama uko imara hapo kesho na hata baada ya uchaguzi mkuu. Matokeo ya awali kulingana na IEBC yatatolewa katika saa 48 baada ya kumalizika kwa upigaji kura. Vituo vitafunguliwa saa 12 mwendo wa asubuhi na kufungwa mwendo wa saa 11 jioni.
The law, in terms of the results transmission, we expect the polling tomorrow to be smooth. We have talked to our officers on the ground. They are still deploying the materials. We hope by tonight they will have all settled at their stations. Of course, this being a very huge logistical event, deploying across the 3,000 polling stations in the whole country, there are bound to be logistical challenges, and these are being addressed by the Commission. Now, in terms of the results transmission and the results giving, the law gives the Commission a maximum of 7 days to announce the results. That is the law. We are required to announce the results within 7 days of the polling. The Commission, however, has no intention of delaying the results, and within 48 hours, we'll be able to see clear leads through the provisional results transmission, which will come through the mobile system and which will be relayed in real time on our screens at the Bomas of Kenya Tallying Center. Official results will be announced once Form 35 and 34 have been received and verified at the National Tallying Center in Bomas, Nairobi.
One, I don't speak for political parties. I speak for the government of Kenya through the police service. And for that reason, I would not want to speak for any political party on the statements they have made. But what I can say in terms of security as an institution entrusted with the security of this country, all Kenyans should be aware that we are there to protect them against any interests of individuals. So if somebody has chamtemakuni from somewhere, then the police is able to face that chamtemakuni and ensure that Kenyans are safe. So no Kenyan should be worried about any threat from individuals, because we are waiting for these threats to come true so that the individuals can also face the security arm that is authorized by the people of this republic.
Naam, shukran sana mtazamaji, natumai umeshinda buheri wa afya hii leo. Mimi Saida Swaleh nimekita kambi hapa katika studio zetu humu mjini ambapo ni katika jumba la INM. Na leo mtazamaji, nimekutayarishia taarifa ambayo inahusiana na mambo ya usalama, ambapo kumewekwa mikakati kabambe na idara ya usalama. Na hapo awali kadri saa moja nyuma, msemaji mkuu wa polisi Charles Owino alizungumza na baadhi ya wanahabari na kueleza kwamba kila kitu kiko tayari ili kuhakikisha kwamba usalama umeimarishwa haswa humu jijini Nairobi na kote nchini. Na pia ameonya kwamba wamepokea ripoti kwamba kuna baadhi ya vijana ambao watakuwa wamevalia sare za polisi na iwapo watanyanyaswa na watu kama hawa wafike katika vituo vya polisi ili kutoa ripoti zao moja kwa moja. Pia ametoa ilani kwa magenge ambaye pengine yanajitayarisha kuzua vurugu humu jijini. Pia amesema kwamba watu wote ambao wakimaliza kupiga kura waelekee moja kwa moja majumbani mwao ili wasizue foleni yoyote katika vituo vile vya kupiga kura. Na mtazamaji, kwa hayo machache na kupeleka moja kwa moja katika taarifa ambayo niliweza kutayarishia hapo awali. Hoja ya usalama imekuwa kiini cha mijadala mengi humu nchini. Wagombea kiti cha urais wakimulikwa jinsi watakavyokabiliana na ukosefu wa usalama, na kama kawaida kidole cha lawama kikinyooshwa kwa idara ya usalama au maafisa wa polisi kwa jumla. Lakini haswa wakati huo wa uchaguzi mkuu, idara hiyo imeweka mikakati kabambe ya kuhakikisha kuwa usalama umedumishwa.
Today, I want to appeal to all of us that if it is possible for all of us to arrive home latest by 6.
In Nairobi, we shall have a special aircraft patrolling, particularly at night, with a powerful searchlight, so that we are able to respond to any acts of criminality.
Maafisa 99,721 wamepelekwa kwenye vituo 33,400 vya kupiga kura, kila kituo cha kupiga kura kikiwa kimetengewa maafisa wawili kando na wale watakaoshika doria mitaani.
Jijini Nairobi kuanzia usiku wa leo, maafisa watashika doria mitaani, hasa katika mitaa ya mabanda na vichochoro vya mji kuhakikisha kuwa usalama umedumishwa. Jiji la Nairobi ni mojawapo ya sehemu ambazo usalama utadumishwa, ikizingatiwa vigogo wanaowania nyadhifa mbalimbali huenda wakatumia uwezo wao na kuwashawishi vijana kuzua fujo.
Demonstrations will not be allowed during this period, and those who will participate in the so-called mass action will face the law.
Athari kubwa za ghasia za uchaguzi wa mwaka 2007 na 2008 zikifikia watu wa mapato ya chini ambao waliathirika kwa njia moja au nyingine. Idara ya usalama imetaja kuwa makini imewekwa katika mitaa kama Mathare, Huruma, Mukuru kwa Njenga, Embakasi na kwingineko. Ikiwa imebaki masaa machache tu hadi uchaguzi mkuu uliosubiriwa kwa hamu na ghamu na wananchi wote, eneo la Kibera ni mojawapo la eneo lililotambulika na idara ya usalama ambapo kutamiminwa maafisa wengi wa usalama wakiwemo wale waliovalia sare na wale waliovalia nguo za kawaida ili kuhakikisha kwamba hakuna vurugu yoyote itakayozuka wakati wa uchaguzi mkuu. Saida Swaleh, KTN Leo, Nairobi.
Na bila shaka mtazamaji, ni hakikisho hilo la usalama popote ulipo kutoka kwa idara ya polisi. Na kama tulivyoarifiwa na Tume Huru ya Uchaguzi ya IEBC ni kwamba watajaribu vile wanavyoweza kuhakikisha kwamba matokeo yanatangazwa chini ya saa 48. Wacha nikupeleke basi katika vile matokeo yatakavyotangazwa. Kwanza kabisa, mshindi ni lazima apate kura 51% juu yake ambazo zimepigwa kote nchini, na kando na hiyo pia atatakikana 25% ya kura katika kaunti 25 miongoni mwa kaunti 47. Hapo ndio atatangazwa kuwa amekuwa mshindi. Lakini iwapo itakuwa hakuna mshindi katika kura hizi ambazo zitapigwa kesho, basi itapelekea kuwa ama kuwepo na duru ya pili ya uchaguzi ambao duru yenyewe inatarajiwa kufanyika tarehe 10 mwezi wa Aprili. Hii itakuwa ni baada ya wagombea wawili wakuu ambao wamekuwa wakishiriki kampeni hizo, walikuwa wanashindana yani mgongo kwa mgongo, yani hapo kwa hapo, lakini hawakuweza kufikisha ile 50% na kura moja ambayo ilikuwa inatakikana. Sasa watakuwa na siku 30 za kwenda kwenye kampeni tena kwa wananchi, alafu baadaye tarehe 10 ndio waje washiriki, ambapo tume ya IEBC imesema kwamba imejiandaa vyema kabisa na duru ya pili, ambapo kunatazamiwa kutumiwa shilingi bilioni 6 ambazo wamesema tayari wanazo. Na vile vile iwapo kutakuwa na lalama zozote, basi mgombea ambaye hatokubali labda kushinda au kushindwa, kumradhi, itabidi awasilishe lalama zake kwenye mahakama ya juu. Upande wa rais atapeleka katika mahakama ya juu ambayo itakuwa inaangazia tu lalama za wagombezi wa urais, ambapo watakuwa na siku 14 kuleta uwiano miongoni katika kesi hizo, huku katika lalama zingine ambazo sana ni katika magavana, maseneta, wabunge ambao labda yule ambaye hajakubali kushindwa ameamua aende mahakamani, basi ametakiwa aende kwenye mahakama kuu katika muda wa miezi 3 au 6. Hizi itakuwa ni sehemu ya kaunti ambazo anawakilisha sehemu hizo hizo. Alafu vile vile katika swala lingine, siku ya kura, yani hapo kesho, mtazamaji, kujuza tu mavazi utakayovaa, basi uwe makini zaidi, maanake mavazi yasiashirie chama fulani chochote, hautoruhusiwa kuingia eneo la kupiga kura. Vile vile magari yasiwe na nembo au alama zozote za chama, na vile vile hakuna kufanya kampeni katika kituo hii, hasa kwa wale ambao ni wagombezi ama wafuasi wa mrengo fulani ama chama fulani. Vile vile usizue vurugu katika kituo ni mojawapo ya kanuni ambazo zimewekwa. Matatizo ya kura itabidi uwaulize wale wasimamizi ambao wako wa IEBC. Nafahamu kila kituo kitakuwa na wasimamizi 7 wa IEBC. Usiulize maajenti bali hawa wasimamizi. Vile vile waoniaji wasiwasiliane na wapiga kura wakati wanapokuwa kwenye kituo wanapiga kura, na kura zaidi ya mara moja hii kawaida huwa hairuhusiwi na inapelekea kuwa imepotea, na utachukuliwa hatua iwapo utakuwa umekuja kufanya hivyo. Na mwisho kabisa, baada ya kupiga kura, IEBC imesema kwamba urudi nyumbani, usubiri, usijikusanye katika vituo hivyo ili mutake kuzua vurugu ama kitu kama hicho. Na hivi sasa mtazamaji, huku matokeo ya kura ambazo zitapigwa hapo kesho yakitolewa kwa njia maalum ambayo itakayoonyesha idadi ya kura kutoka kituo cha kupiga kura, kituo cha kuhesabu kura cha eneo bunge, kituo cha kuhesabu kura vile vile katika kaunti hadi katika kituo cha kujumuisha kura za kitaifa jijini Nairobi.
Kura hizo aidha zitahesabiwa kwa njia maalum ambayo itakayoanza na wadhifa wa urais hadi sehemu ya ugavana. Mwanahabari mwenzangu Mashirima Kapombe anatuarifu zaidi.
Kuanzia Jumatatu asubuhi, kibarua kitakuwa kwa Wakenya kuwachagua viongozi watakaoongoza taifa kwa muda wa miaka 4 ijayo. Na ifikapo jioni, mara tu vituo vya kupiga kura vitakapofungwa, mpira utakuwa upande wa IEBC kuhesabu na kujumuisha kura zote zilizopigwa katika kila wadhifa. Kuanzia kituo cha kupiga kura, wasimamizi wa vituo watatuma matokeo ya kura kuanzia na wadhifa wa urais kupitia njia ya simu. Simu hizi zitakazoendeshwa na mtandao wa simu nchini zitakuwa na sehemu maalum ya IEBC ya kutuma matokeo, na msimamizi wa kituo cha kupiga kura atajisajili kwa jina na neno la siri. Kutakuwa na sehemu maalum ya kila wadhifa ambapo idadi ya kura zilizohesabiwa na kukubaliwa zitajazwa, pamoja na sehemu nyingine itakayojazwa kura zitakazokataliwa. Mara tu msimamizi atakapotuma idadi kamili, matokeo yataonekana katika mtandao wa kituo cha kujumuisha kura cha eneo bunge, cha kaunti na cha kitaifa jijini Nairobi. Kura za wadhifa wa urais zitahesabiwa kwanza na matokeo ya kaunti yataonekana katika vituo vya kujumuisha kura mara tu yanapotumwa na msimamizi wa kituo cha kupigia kura. Aidha, Mkenya wa kawaida aliye na mtandao wa intaneti kwa simu au tarakilishi anaweza kupata matokeo ya kura kupitia tovuti ya IEBC. Mashirima Kapombe, KTN Leo.
Naam, asante sana Mashirima. Mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za Kinyang'anyiro 2013. Hebu sasa nikupeleke moja kwa moja katika kaunti ya Mombasa ambako mwanahabari ama wanahabari wenzangu watuarifu zaidi kutoka eneo hilo.
Naam, shukran sana Ali Manzu hapo studio hapa Mombasa. Wanasema wanasiasa ni kama makapera, kwa kutongoza ni stadi, na aliyetongoza vizuri bila shaka ataanza kupata matunda kuanzia hapo kesho. Nitashirikiana na mwenzangu John Juma hapa ambaye bila shaka aliweza kuzuru maeneo kadhaa na kutueleza mambo mengi yaliyokuwa yakiendelea. John.
Asante sana Mohamed Ali. Hakika siku ambayo imesubiriwa ndio sasa imesalia dakika chache tu, na ilivyo ni kwamba uhakikisho ambao tumepata kutoka kwa wadau husika, iwe ni maafisa IEBC, maafisa wa usalama na hata wale ambao tumezungumza nao, ni kwamba hali i salama wa salmin, na takriban wa pwani milioni 1 ambao walisajiliwa kama wapigaji kura wanatarajiwa kumiminika katika vituo vyao kuanzia alfajiri ya saa 12 hapo kesho kufanya maamuzi yaliyo sawa. Mapema katika pitapita zangu nimeweza kuandaa taarifa ambayo sasa hivi ninakuachia utazame mimi nikiondoka. Nipo katika eneo bunge la Mvita katika kaunti ya Mombasa, ukumbi wa Chandaria. Ni katika ukumbi huu ambapo shughuli zote za uchaguzi katika eneo bunge la Mvita zinaratibishwa, na unavyotazama nyuma yangu ni maafisa mbalimbali wa tume ya IEBC wanaosubiri kuchukua vifaa vya upigaji kura, wakiandamana pamoja na maafisa wa polisi na vitengo vingine vya vyombo vya usalama kuhakikisha kwamba vifaa hivyo vinalala katika vituo vya upigaji kura ili kuhakikisha kwamba iwadiapo saa 12 kesho alfajiri zoezi linaanza. Hapo awali tumeweza kuzungumza na mratibu wa shughuli za IEBC katika kaunti za Mombasa, Kwale na Taita Taveta, Bi Amina Sud, akituelezea kwamba mikakati yote ipo imara.
Hivi tunavyozungumza, marejista yote yako kwa station yake.
Mimi natarajia wananchi watatoka in large numbers kupiga kura kuchagua viongozi wao wanaopenda.
Naam, taarifa yake John Juma bila shaka kwa anavyotueleza jinsi ambavyo mambo yalivyokuwa. Bila kupoteza wakati, ninaye Amina Hussein ambaye ni mfanyikazi ama mhudumu wa tume ya uchaguzi ya IEBC. Karibu kwenye studio zetu Amina, na labda nitaanza kwa kuuliza swala nyeti kabisa. Uchaguzi uliopita watu waliofariki milioni 1.2 waliweza kupiga kura. Je, mtazuia visa kama hivyo katika njia ipi?
Kutumia, kuna kitu kinaitwa EVID ambayo ina fingerprint reader. Kwa hivyo kidole chako lazima kitaonekana na kitatueleza kama uko pale, na lazima uweko wewe mwenyewe.
Na katika pitapita zangu kila mara nikitembea wapwani wananiuliza tutaamka saa ngapi tupige kura? Saa ya kupiga kura mutafungua milango saa ngapi?
Saa 12 hadi saa 11 jioni.
Naam, saa 12 hadi saa 11 za jioni. Hali ya usalama iko vipi? Mmepata usalama wa kutosha? Mwananchi wa kawaida atakubaliwa kusimama hatua gani kutoka mahala ambapo wafanyikazi wa tume ya uchaguzi watakuwa?
Kutoka pale kwenye kituo kutumeweka kamba ambayo itaonesha hapo ndio mwisho wa hicho kituo. Kwa hivyo baada ya hiyo kamba, tafadhali usipitishe na ukaanza kuzungumza au kusema maneno ambayo hayahusiani na kupiga kura.
Naambiwa jumba la bandari ndilo kama Bomas ya Nairobi. Je, ni kina nani wanafaa wawe katika jumba lile la bandari ili kusitokee kesho matatizo yoyote? Ni kina nani wanafaa wawe pale?
Bandari itakuwa ni tallying center ya county ya Mombasa, na kila constituency itakuwa na tallying center yake. Kwa hivyo bandari kutaruhusiwa chief agents, kutaruhusiwa hata candidates wenyewe, na pia kutakuwa na askari wa kutosha.
Naam. Kura za mkoa wa Pwani zitaanza kuhesabiwa mwendo wa saa ngapi?
Mwendo wa pale ambapo kituo cha kwanza kitamaliza kupiga kura. Wakimaliza watakaa chini wahesabu. Kwa hivyo kile kituo cha kwanza ambacho kitamaliza kitahesabu na kupeperusha hayo majibu kwa hizo tallying centers tatu.
Naam, bila shaka ni Amina wa IEBC ambaye anatueleza mengi kuhusu, na labda swala moja la mwisho kabisa kabla niweze kwenda kwa mwenzangu katika maeneo mengine, ninauliza kuna wale wa Pwani wanauliza jinsi ya kupiga kura. Najua mmeirudia sana, lakini kila saa nikitembea wananiuliza
Ni vizuri pia kueleza tena mara nyingine ili tutoe wasiwasi. Kwa hivyo ukija lazima ukumbuke kuja na kitambulisho chako kile ulitumia kujisajilia, na ukiingia hapo utaangaliwa vidole vyako. Ukijulikana hujapiga kura, wataweka kidole chako kwa hiyo fingerprint reader, na utaenda mbele, utapewa kadi zako za kupigia kura, na utaingia kwa booth, utachagua yule ulikuwa wamtaka. Ukimaliza kuchagua yule unayemtaka, utaenda kwa clerk number 6 akutie rangi kwa kidole na utoke kwa salama, uende nyumbani ukangoje majibu.
Kwa watu wasiojiweza, wazee na walemavu, mumewawekea mikakati gani?
Watakuwa na line ya pili ambayo hiyo itakuwa ni ya watu wa aina hiyo, na si wao pekee yao, hata wajawazito, hata ukimwona mtu pengine amebeba mtoto na yualia sana, kwa hivyo utamsaidia ile kibinadamu tu.
Naam, alikuwa ni Amina, mhudumu wa tume ya kupigaji kura ya IEBC akiweza kutueleza mawili matatu. Kumbuka kuanzia hapo kesho, wana KTN tutakuwa ngangari hapa mkoani Pwani kukupatia taarifa za uchaguzi, na bila kupoteza wakati kutoka hapa Mombasa na kupeleka moja kwa moja hadi kwa mwenzangu Sadik Shaban aliye kule Kisumu, wanaita Kanam Chumbi. Sadik, uwanja wako.
Asante sana Mohamed Ali kutoka mjini Mombasa. Hapa Kisumu, Kisumu ya kati, Kisumu magharibi, Kisumu kaskazini, Nyakach, Nyando, Muhoroni na Seme ndio maeneo bunge 7 ambayo hapo kesho yatakuwa ni wenye kuangaliwa kwa hamu na gamu, ambapo zaidi ya wapiga kura 400,000 watakuwa ni wenye kuamka asubuhi na mapema kuweza kupiga kura zao katika maeneo mbalimbali ya mkoa wa Nyanza. Hapa mjini Kisumu shughuli zote za maandalizi zimekamilika na wenyeji hapa wanachosubiri sasa ni kuweza kuamka asubuhi na kuweza kupiga kura. Awali mwenzangu Mohamed Mahmud alipata fursa ya kutembelea maeneo mbalimbali na kujionea mwenyewe jinsi mambo yanavyoendelea.
Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka ya IEBC imekamilisha mipango kabambe kuhakikisha vifaa vya kupigia kura vinasafirishwa hadi vituo vyote eneo hili la Nyanza kwa wakati ufaao. Simu za rununu zitakazotumiwa kusambaza matokeo ya uchaguzi zikatayarishwa ili kuhakikisha kuwepo kwa shughuli itakayokuwa shwari.
Tulikuwa tunataraji material kutoka Nairobi na zote zimefikia. In fact, hivi sasa tunafanya ile kwa Kiingereza tunasema ni topping up. Tunajaza tu sehemu ambayo pengine mtu alikuwa amebeba masanduku na pengine moja mawili yakawa yamepata pengine yamevunjika hivi, hayo ndio tuna replace.
Tume hiyo ya uchaguzi imewahakikishia wapiga kura kuwa iko tayari kwa shughuli hiyo ifikapo Jumatatu asubuhi, huku amani ikitiliwa mkazo kwa wapiga kura wote.
Kila mtu amejihusisha katika kueneza amani na tuna imani kubwa kwamba kesho watu watapiga kura vizuri.
Na tutamaliza vizuri, tuanze kuhesabu. Tunatoa tu mwito kwamba watu waweze kuja kupiga kura mapema.
Kama ilivyo katika sheria, wagombezi wote maeneo ya Nyanza walisitisha shughuli za kampeni kama ilivyotangazwa na tume ya IEBC. Wapiga kura mjini Kisumu walimiminika katika vituo vya usafiri wa magari masaa chache kabla ya zoezi hilo kuanza,
Ya, kama kuna kura singeenda safarini, lakini kwa ajili ya kura inanibidi niende nipigie mtu mwenye napendelea akuwe kiongozi.
Na niko kwa safari sababu ya kura, tunataka itupate nyumbani tupige huko.
wote wakifanya halahala angalau wapate nafasi ya kupiga kura maeneo mbalimbali waliojiandikisha. Usalama vilevile ulitiliwa mkazo, huku maafisa wa usalama wakionekana kupiga doria katika vituo vyote tulivyozuru mjini Kisumu. Haya yanafuatia agizo la Rais Mwai Kibaki kutangaza kufikishwa kwa zaidi ya maafisa 90,000 wa usalama kote nchini. Maafisa wa utawala, polisi wa gereza, wale wa kawaida na vikosi mbalimbali walihakikisha usalama umeimarika. Ni matayarisho ya mwisho kuhakikisha kwamba maafisa wanaosimamia vituo mbalimbali vya kupigia kura wana vifaa wanavyohitaji. Shughuli itakayoendelea hadi saa 12 asubuhi ambapo wapiga kura wanatarajiwa kushiriki zoezi hilo. Mohamed Mahmud, Kinyang'anyiro 2013 katika shule ya upili ya Lions, Kisumu.
Na sio matayarisho tu ya uchaguzi ambayo imeweza kukamilika, wenyeji hapa mjini Kisumu wamesema kamwe hawatarejelea makosa waliofanya mwaka 2007, mwaka 2008 ambaye ilipelekea mji huu kukumbwa na visa vya ghasia baada ya uchaguzi. Na hii leo viongozi mbalimbali wa kidini waliweza kujumuika na waumini na kuendelea kutoa mwito wa amani kwa wenyeji na wakazi wa maeneo haya ya mkoa wa Nyanza. Katika kanisa la Kianglikana ya St. Stephen's Mlimani mjini Kisumu, viongozi wa kisiasa walipata nafasi ya kuongoza sala ya ibada Jumapili ya leo. Katika hatua iliyovutia hisia kubwa, wanasiasa wote wapinzani walizika tofauti zao za kisiasa na za kidini na kuhudhuria ibada Jumapili pamoja iliyolenga upatanishi na uwiano.
Sisi kama viongozi wa makanisa, hata viongozi wa mji wa Kisumu, tumeamua ya kwamba kama makosa inaweza kutokea, makosa yoyote, tuko na utaratibu ambao tutaifuata.
Hali haikuwa tofauti katika bustani ya Jomo Kenyatta katikati ya mji wa Kisumu, ambapo mamia ya waumini, wengi wao wakiwa wapiga kura, walipata fursa ya mwisho ya kuungana pamoja kabla ya shughuli ya upigaji kura siku ya Jumatatu. Jumapili ya mwisho kabla ya uchaguzi mkuu unaotarajiwa nchini Kenya siku ya Jumatatu, viongozi wa madhehebu mbalimbali na makanisa hapa mjini Kisumu wametenga siku hii kutoa mwito wa amani, uvumilivu na utangamano wakati huu ambapo Kenya inapojiandaa kuja pamoja kufanya uamuzi mkuu wa kisiasa siku ya Jumatatu.
Amani haina dini wala haibagui mkubwa mdogo, wala hata haibagui kabila, bali ikiwa watu hawatadumisha amani, basi madhara mabaya itapata mtu aina yoyote, na mtu anatakiwa kuweza kuzingatia. Na hii ndiyo maombi yetu au ndiyo mahubiri yetu ambayo sisi tutahubiri ya kuwa sisi tudumishe amani.
Tunaombea Kisumu iwe na amani, sio Kisumu peke yake, lakini Kenya nzima, dunia kote.
Mji wa Kisumu uliendelea na shughuli zake huku viongozi wa kidini wakihimiza wapiga kura kuzidisha maombi ya kuitakia mji huu na taifa la Kenya amani wakati huu wa mpito wa kisiasa. Mtazamaji, ndio hali halisi ya mambo ilivyo hapa mjini Kisumu, na nitakufahamisha kwamba kundi la wavuvi hapa ama muungano wa wavuvi usiku wa leo umepiga marufuku shughuli zozote za uvivu ili wote ambao kawaida hupata ajira katika shughuli hii ya kuvua samaki wasiwe ni wenye kwenda katika maji makuu, bali wawe ni wenye kujiandaa kwa shughuli ya hapo kesho. Kwa hivyo KTN itakuwa ni yenye kusafiri katika mkoa huu wa Nyanza hapo kesho, na tutakuwa tunakuletea taarifa kutoka maeneo yote ya mkoa wa Nyanza jinsi yatakavyoweza kuchipuka. Mchakato mwaka wa 2000 ama kinyang'anyiro mwaka wa 2013 inaendelea hapa KTN, lakini ni baada ya sisi kupunga hewa.
Naam, karibu tena. Siku moja baada ya kukamilika kwa shughuli za kampeni rasmi nchini, wagombezi wa urais pamoja na wagombea wenza wao hii leo walifika kanisani kwa ajili ya ibada maalum kabla ya uchaguzi. Wagombezi hao walitoa wito kwa Wakenya kudumisha amani wakati huu wa uchaguzi.
He chose you from the womb of your mom and he anointed you.
Shaken. Let us be thankful and so worship God acceptably with reverence and awe. For our God is a consuming fire.
Kabla hatujaweka mkeka ingine hapa tuwaombee. Nyinyi mkae pande hii na pande hii, tutawaombea.
Baba wetu uliye mbinguni, you are God, you call by his name. And I believe in the name of Jesus, they have fought a good fight. And where they have reached, it is your wish. And I believe in the name of Jesus, from today, in the name of Jesus, they are going to get what they have been struggling for.
Na baada ya taarifa hiyo basi moja kwa moja na kupeleka hadi eneo la Nyeri ambapo mwenzangu Carol Nderi amekita kambi na taarifa zaidi. Carol Nderi, uwanjani wako.
Asante sana Mwanaisha Chidzuga. Mtazamaji, karibu kwa matangazo haya moja kwa moja kutoka studio zetu hapa katika kaunti ya Nyeri. Na bila shaka tuliweza kuzuru vituo kadha wa kadha hapa katika kaunti ya Nyeri na tukapata kuwa maandalizi kabambe tayari yamefanywa, yameendelezwa kuhakikisha kwamba mambo yote yamekwenda shwari. Tuliweza kuzungumza na mshirikishi wa IEBC wa kati ya juu, yani Upper Central, ambaye ndio Patrick Odame, akatueleza kuwa wako tayari, hata wako na magari makubwa yani four wheel drives tayari kufika sehemu ambazo huenda zikakosa kupenyeka aidha kutokana na hali ya anga au barabara mbovu. Vilevile Odame tukizungumza naye awali aliweza kutoa tahadhari kwa wawaniaji na wafuasi wao kuwa lazima wadumishe na watii kanuni za IEBC, la sivyo basi mkono wa sheria utawaandama. Na sio tu hapa katika kaunti ya Nyeri lililo na eneo lililo na maeneo bunge sita, vile vile Naam, mtazamaji, tuko katika taasisi ya Nyeri Technical itakayotumika kama kituo cha eneo bunge la Nyeri mjini, huku shule ya msingi ya Nyeri Primary ikitumika kama kituo cha kaunti nzima ya Nyeri. Tumeweza kuzungumza na Bwana Patrick Odame ambaye ndio mshirikishi wa kati ya juu, yani kwa kimombo Upper Region. Ametueleza kuwa mambo yote yako shwari. IEBC katika eneo hili iko tayari kuhakikisha kuwa mambo yote yatakuwa salama. Eneo hili la Mlima Kenya, kama ujuavyo mtazamaji, hali ya anga huenda ikabadilika kesho kukanyesha, na wanasema wako tayari kwa hilo, haswa iwapo kuna barabara ambazo hazipitiki kwa sababu ya ubovu wake, wako tayari na magari makubwa yani four wheel kuweza kufika katika maeneo hayo.
Wakati huu tunajaribu kuweka hizo ballot papers katika hizo visanduku ili wawe tayari kwenda kwa vituo ikifika wakati wa saa 11, saa 12.
Mtazamaji, huwezi kuzungumza kuhusu siasa za kaunti ya Nyeri na kukosa kutaja eneo bunge la Othaya. Msisimko uko pale na macho yote yako Othaya kuona ni nini kitakachofanyika, ni nani atakayeweza kutoshea kwa viatu vyake Rais Mwai Kibaki ambaye amehudumu kama mbunge wa Othaya kwa miaka 38 tangu mwaka 1974. Je, kati ya Gichuki Mugambi na Mary Wambui ni nani atakayekuwa mbunge mpya wa Othaya? Haya ni masuala ambayo wakazi wa Nyeri wanangoja kuona, haswa baada ya Rais Kibaki kumpendekeza Gichuki Mugambi kirasmi hivi majuzi, huku Wambui akisisitiza pia yeye yuko tayari kuwaongoza wana Othaya. Naam, mtazamaji, bila shaka tutazidi kukupasha habari pindi zinapochipuka kutoka eneo hili la kati kwa jumla, kutoka kaunti ya Kiambu, Murang'a, Kirinyaga, Nyandarua na hata hapa Nyeri tulipo, tutazidi kukupasha yote yanayotukia. Kwa hivyo tunakuomba using'atuke kutoka runinga yako ya KTN. Mimi ni wenu Carol Nderi. Naam, asante sana mtazamaji. Hapa tuko katika kaunti ya Nyeri. Karibu sana kwa studio zetu hapa Nyeri, na bila shaka umeweza kutizama yale tuliyoweza kukuandalia tangu asubuhi tulipoweza kuzuru vituo kadha wa kadha na kuona kwamba maandalizi ya uchaguzi mkuu yaliendelezwa vyema. Bila shaka mtazamaji, siasa hapa katika eneo la kati ni moto. Katika eneo hili la au kaunti hii ya Nyeri kuna maeneo bunge sita. Kuna Othaya, bila shaka msisimko mwingi uko pale. So ukizingatia kuwa Rais Mwai Kibaki amekuwa mbunge wa Othaya kwa miaka 38 tangu mwaka 1974. Kwa hivyo kesho wana Othaya watataka sana kujua ni nani kati ya Gichuki Mugambi na Mary Wambui ataweza kutoshea kwenye viatu vya Rais Kibaki haswa wakati huu anastaafu. Na tukirejea hapa katika eneo bunge hili tulipo la Nyeri mjini, jambo la kushangaza ni kuwa katika historia ya eneo hili hakuja kuwa na mbunge ambaye amehudumu kwa zaidi ya muhula mmoja. Imekuwa ni mbunge anahudumu kwa muhula mmoja kisha wapigaji kura wa Nyeri mjini wanambandua nje. Basi tutaona iwapo Bi Esther Murugi atarejea hapa kama mbunge kwa muhula wa pili. Kwa hivyo hilo litakuwa jambo la kihistoria. Kama ambavyo tulikuwa tumeeleza awali, sio tu hapa katika kaunti ya Nyeri, tutakupasha mengi. Kaunti ya Kiambu tupo, kaunti ya Murang'a, tukija hapa kaunti ya Nyeri, kaunti jirani hapa ya Kirinyaga na Nyandarua, tuko tayari kukupasha yote. Bwana Patrick Odame ambaye ndio mshirikishi wa IEBC wakati ya juu, yani hapa Eastern, tuliyekuwa tumezungumza naye mapema, alikuwa amesema kuwa kila kitu kiko sawa, wana magari ya four wheel kuhakikisha kuwa sehemu ambazo hazipenyeki wataweza kufika. Hili ni eneo la Mlima Kenya, na iwapo kuna mvua basi kuna barabara ambazo hazipitiki. Lakini kwa hilo wanasema wako tayari kabisa, wako ngangari kuhakikisha kuwa vifaa vya usajili vitafika katika maeneo yote, na tutaendelea kukupasha yote kuhusiana na matukio ya uchaguzi. Tunakuomba using'atuke kutoka KTN, tutakujuza mengi zaidi. Nimekuwa wako Carol Nderi, na basi nakurejesha moja kwa moja kwa mwenzangu Ahmed Darwesh akiwa pale Nairobi.
Naam, barabara kabisa. Shukran sana Carol Nderi kutoka kaunti ya Nyeri. Kama alivyoeleza Nderi ni kwamba matayarisho yamekamilika katika kaunti ya Nyeri, lakini sio Nyeri pekee, bali matayarisho sawia na hayo yalifanyika katika kaunti ya Isiolo, ambapo mwanahabari wetu ambaye yupo katika eneo hilo ametuandalia taarifa ifuatayo.
Kaunti ina maeneo bunge mawili, Isiolo Kaskazini na Isiolo Kusini. Waliojiandikisha kupiga kura hapa ni watu 33,400. Eneo hili ni maarufu kwa ufugaji. Joseph ni mfugaji hapa Isiolo na anasema kuwa hatashiriki katika uchaguzi wa hapo kesho kwa sababu hana yeyote atakayemwachia mifugo yake. Hata hivyo, anasema yuko tayari kukubali yeyote atakayechaguliwa.
Na sasa saizi niko umbali kidogo, siwezi fika huko nipige kura,
Mbona usiende?
sababu kura iko huko, mimi siko naye, nimeacha huko. Nilikuja pande hii tu nikiwa nafikiri nitarudi, lakini nikakuta hapa iko shinda kurudi, sababu yule tuko naye ni mtu mmoja. Sasa nafasi sina.
Lakini kuna wale ambao tayari wameshaweka mipango kabambe kuhakikisha kuwa ataweza kupiga kura hapo kesho.
Tunasema nyinyi mkuje, mwingine awachwe na ng'ombe, upige kura saa 4 wewe rudi, mwingine aende awache na hiyo na ng'ombe.
Utapigia nani?
Tunamuita ile nani yule kuku njine ingine yenu ngumu sana. Unajua mimi napikia huko.
Lakini unajua ni nani utapigia? Ni wa chama gani? Wa chama gani?
Samakani.
Chama yake ni gani?
Sama yake lazima nichukue karatasi hapo kwa sababu iko. Hata uniambie tu. Sio ukiniambia nitakubali kwa sababu hii ni ya kuendesha Kenya mbele.
Tume ya IEBC imekuwa na siku iliyojaa shughuli na maafisa wake wamekuwa wakihakikisha kuwa makaratasi ya uchaguzi yanafika katika vituo vya kupiga kura kwa wakati unaofaa. Hapa ni katika eneo la Isiolo na katika jumba hili ni mojawapo ya jumba ambazo makaratasi ya upigaji kura yanaposambazwa katika eneo hili la Isiolo, na kutoka hapa makaratasi hayo yatasambazwa katika maeneo kadhaa katika kaunti hii ya Isiolo.
Na mtazamaji, kufikia hapo basi na kurejesha hadi upande wa pili wa studio kwa wenzangu Zubeida Koome, Mwanaisha Chidzuga na Ali Manzu. Nimekuwa wako Ahmed Darwesh nikisema basi kesho basi tukutane tena papa hapa ambapo tutakuwa na taarifa za kina kuanzia alfajiri na mapema, kwani kituo kitachokupeperushia matangazo na vile vile shughuli za uchaguzi ni kituo cha KTN. Upande wa pili basi wa studio kwako Zubeida.
Naam, shukran sana mtazamaji, chukua nambari ifuatayo 020355677, 020355677. Hiyo ndio nambari ambayo utatumia kesho kufikia idara ya polisi iwapo utapata tatizo lolote. Lakini mtazamaji, usisahau kwamba amani inaanza na wewe binafsi. Hapa KTN tutakuwa tukikuletea matangazo hayo ya uchaguzi moja kwa moja kutoka hapa kituoni kuanzia mwendo wa saa 12 asubuhi. Lakini naona Mwanaisha Chidzuga na Manzu wako tayari kutuaga.
Naam, asante sana mwenzangu Zubeida Koome. Bila shaka mpenzi mtazamaji, imekuwa safari ndefu, lakini hatimaye ule muda uliokuwa tunasubiri kwa hamu umefika. Kesho kuanzia saa 12 jitokezeni kwa wingi katika vituo vya kupiga kura na utekeleze haki yako ya kupiga kura kama Mkenya na kumchagua kiongozi umtakaye.
Naam, sisi hapa KTN basi tumejitolea na tutakuwa tukuletea taarifa hizi kwa njia ya moja kwa moja kupitia wanahabari wetu ambao tayari wamefika vituo ambavyo wanavyostahili kufika ili kuletea mataarifa mbalimbali kuambatana na matangazo hayo. Tuko na Yvonne pia, karibu sana kwenye Kinyang'anyiro
Studio zetu.
Asanteni sana, kazi safi, kazi
2013.
Naam, karibu.
safi, kazi bora.
Thank you very much. What's in store for Choice 2013?
For our viewers today.
Well, a lot is in store. Polls open at 6 in the morning. It's about 19 hours to go. We'll also be talking about what the churches are doing in terms of spreading peace. Not only that, we'll be speaking to voices from the diaspora and getting to know what they feel about this election. Of course, they were not involved in the registration process. They will not be voting, but they definitely are stakeholders in this process. And also, the new president will be earning a lot less. We'll be telling you more about that.
Asante sana mtazamaji, ni hayo tu, hatuna la ziada. Asanteni sana kwa kutazama taarifa za Kinyang'anyiro, na vile vile Choice 2013 inakuja kwenye muda usiokuwa mrefu. Niite Manzu, tukutane kesho.
Na meisha vile vile hadi kesho, kwa heri kwa sasa.